Mtoro TV.
Na leo kama ulivyotuagiza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana, muda huu unahitaji kuzungumza na vyombo vya habari. Vijana wako kwa hamu kubwa na shauku, tangu saa 3:30 vijana hawa wanahabari wapo, na kila wanapotuuliza nasema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atafika muda si mrefu. Na alhamdulillah tunashukuru kwa kufika mzee wetu. Tunajua unayo majukumu mengi na makubwa, lakini umetenga muda huu kuja kuzungumza na vyombo vya habari. Umejiona upo pamoja na naibu katibu mkuu hapo juu, ni kwa sababu tu ya kufupisha ratiba ili uende moja kwa moja kwenye kile ambacho umekukusudia katika siku hii ya leo. Na bila kupoteza muda, ni kuombe kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa, uje kuzungumza na vyombo vya habari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa heshima kubwa na taadhima, leo nimesimama mbele yenu kuzindua rasmi mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana yatakayofanyika nchini Tanzania tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa wa taifa. Tukio hili limeandaliwa na taasisi ya Muslim World League ambayo makao makuu yake ni nchini Saudi Arabia pale Makkatul Mukarrama, kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Malengo ya mashindano. Malengo ya mashindano ni kuhamasisha na kuimarisha usomaji na uelewa wa Qur'ani miongoni mwa vijana wa kike, kutambua na kutoa heshima kwa wasomi wa Qur'ani na wale waliotoa mchango mkubwa katika uenezaji wa ilmu za Qur'ani kama vile Abdul Basit Muhammad Samad. Wageni maalum wa na mgeni rasmi. Mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mgeni maalum ni Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa, Katibu Mkuu wa Muslim World League au Rabitatul Alami Al-Islami. Washiriki kutoka nchi 30 za dunia waliingia na kushiriki katika mchujo wa awali, na sasa nchi 11 zimefuzu kuingia fainali ambayo ndio hiyo itakayofanyika tarehe 31 uwanja wa Benjamin Mkapa. Nchi hizo ni Algeria imeingia, Misri, Sudani, Jordan, Saudi Arabia, Yemen, Kuwaiti, Marekani, Ujerumani, Urusi na Tanzania yenyewe bara na visiwani. Hizo ndio nchi 11 ambazo zimeingia katika fainali. Yatakayojiri siku ya tukio, yani mambo ambayo yatatokea katika siku ya tukio. Mashindano Ya kuhifadhi Qur'an tukufu. Wasichana watashiriki katika mashindano hayo ya kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu mbele ya jopo la majaji mashuhuri wa kimataifa. Jambo la pili, kuwaenzi wasomaji wa Qur'ani waliotangulia mbele ya haki. Programu maalum ya kuwaenzi wasomi wa Qur'ani waliotangulia mbele ya haki ikijumuisha kutoa tuzo kwa watoto au wajukuu zao kwa washindi na washiriki waliofanya vizuri zaidi. Hilo ndio jambo ambalo litafanyika siku hiyo. Uzinduzi wa kurekodi msahafu wa kimataifa. Katika jumla ya mambo yatakayojiri siku hiyo ni kuzindua programu ya usajili wa msahafu kwa qiraati zote, visomo manake vyote 10, namna mbalimbali za usomaji wa Qur'an. Hii inajumuisha kuchagua wasomaji waaminifu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kusaidia kusoma na kurekodi Qur'ani kwa njia tofauti za usomaji. Kumkirimu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpongeza na kumkabidhi zawadi maalum kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi na jamii kwa ujumla. Kumkirimu mgeni maalum Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa ambaye ndio katibu mkuu wa Rabitatul Alam Al-Islami, kumpongeza na kumkabidhi zawadi maalum kwa juhudi zake katika kueneza elimu ya Qur'ani na mchango wake kwa jamii kimataifa. Na moja ya juhudi zake ni kuliwezesha hili jambo la mashindano haya ya Qur'ani kufanyika nchini kwetu Tanzania. Umuhimu wa tukio. Mashindano haya ni jukwaa la pekee linalowapa wasichana nafasi ya kuonesha uwezo wao katika usomaji wa Qur'ani, huku wakipata hamasa ya kujiimarisha katika elimu ya dini na elimu ya mazingira. Kujiimarisha katika elimu ya dini na elimu ya mazingira. Pia yanatoa nafasi kwa ulimwengu mzima kufahamu umuhimu wa elimu ya Qur'an na elimu ya dini na mchango wake katika maendeleo ya jamii. Tunawakaribisha watu wote kushiriki na kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria. Tunataraji kuwa mashindano haya ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana yatakuwa tukio la kuhamasisha na kubadilisha maisha kwa wasichana na jamii kwa ujumla, yatakayowapelekea kukumbuka zaidi kumcha Mungu na kujenga maadili. Asanteni sana kwa kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.